Jambo mpenzi mtazamaji uliye pia msikilizaji, karibu katika taarifa zetu hapa Palakumi, tukiwa na mengi ya kuwajuza. Wasomaji wenu ni mimi Anastasia Rehema na mwenzangu hapa
Wenu Cornelius Karaba.
Ifuatayo ni taarifa ya habari na hapa kwanza ni muktasari wake. Mwanamuziki wa kimataifa Mr. Bado awasili nchini kwa ziara ya kimaendeleo. Tungule arindima siasa za 2022 huko Vitapuni. Wanasanaa eneo la Palakumi hatimaye Mungu amewakumbuka. Mr. Bado ahimiza umoja wa wanasanaa kote Kilifi. Maandalizi kabambe ziara ya Bado ikiwadia. Usalama ushwari adokeza Ova Waziro. Habari kamili. Mwanamuziki wa kimataifa Mr. Bado ameanza ziara ya kimaendeleo katika eneo bunge la Ganze, Rabai na Kaloleni mtawalia. Mwanamuziki huyo wa nyimbo za kitamaduni almaarufu Mwanzele mwezi uliopita aliwasili humu nchini baada ya ziara yake ya majuma matatu kukamilika huko jimbo la California, Amerika ya Kati. Mwanamuziki huyo ambaye pia ni producer wa muziki aliwasili wiki mbili zilizopita katika eneo la Rabai ambako amewafanyia hisani wanamuziki wa mashinani kwa kujitolea kurekodi miziki yao bure bila malipo. Akihojiwa na waandishi wa habari huko Rabai, Mr. Bado alisema anamshukuru Mungu kwa umbali aliofika na akasema kuwa shukrani zake kwa Mungu. Amejitolea kusaidia waimbaji na wenye talanta mbalimbali kurekodi nyimbo zao bure kama njia moja ya kuinua uchumi wa jamii baada ya kusambaratika dhidi ya janga la corona.
Katika ziara hiyo iliyovutia wasanii wengi na makundi ya nyimbo za kitamaduni na za Injili, Mr. Bado alikuwa ameambatana na DJ maarufu wa kaunti ya Kilifi, DJ Kilingo, na msemaji wake Bijoani Umazi. Nduru za kuaminika zasema kuwa huko Rabai pekee Mr. Bado alirekodi takriban nyimbo 175 miongoni mwa wasanii 40 na makundi 78. Akitoa shukrani zake kwa Mr. Bado na timu yake, msemaji wa Rabai Traditional Dancers Ishmael Mwamuzi amemtaja Mr. Bado kuwa msanii wa kipekee ambaye amewawezesha wasanii wa mashinani kwa mara ya kwanza kunufaika na talanta zao. Msemaji huyo amemtakia Mr. Bado afya njema na maisha marefu yenye baraka.
Hali ya usalama iliimarishwa hapa Palakumi tangu wiki iliyopita kwa mujibu wa ziara ya Mr. Bado. Akihutubia waandishi wa habari, waziri wa usalama wa ndani Mzee Ova Waziro amesema kuwa hali ya usalama imeimarishwa vilivyo na kuwataka wanasanaa wote kujitokeza kwa wingi kurekodi nyimbo zao kwa manufaa yao wenyewe. Ameongezea kuwa vikosi vya usalama viko imara kukabiliana na mtu yeyote atakayezua vurugu katika ukumbi huo wa The Kazungukanda Green Gardens Palakumi mjini.
Baada ya ziara ya Rabai kukamilika, Mr. Bado alifuliza hadi Malanga katika wodi ya Sokoke, eneo bunge la Ganze, kutoa hisani zake. Huko Malanga, Mr. Bado alirindima takriban siku 7 akirekodi nyimbo za wenyeji bila malipo yoyote. Wakazi wa Sokoke huko Malanga walimtaka Mr. Bado agombee kiti cha ugavana 2022, lakini Bado akajitenga na tetesi hizo, akihoji kuwa yeye si mwanasiasa ila analenga tu kuinua vipaji vya wanamuziki wenziwe waliosahaulika na viongozi tangu uhuru.
Na ninazungumza nikiwa kielelezo bora cha wasanii mkoani Pwani na mwenye matumaini makubwa kabisa kwa muungano wetu huu, na muungano huu ndio ngao na manufaa yetu mbeleni.
Mr. Bado amesema njia pekee ya waimbaji kunufaika na talanta zao ni kuungana, kuzungumza kwa kauli moja, hivyo basi kupata nguvu za kukabiliana na viongozi wasiojali maslahi yao.
Vilevile baadaye alizuru eneo la Kauma huko Magogoni alikolakiwa kwa heshima nyingi baada ya kurekodi nyimbo kadha wa kadha. Mr. Bado alielekea Palakumi ambako alikuwa akisubiriwa kwa hamu mno.
Pindi tu ndege iliyombeba mwanamuziki Bado kutua katika uwanja wa The Kazungukanda Green Gardens siku ya Jumamosi mwendo wa saa 5 mchana, alilakiwa kwa taadhima kuu na mamia ya wanasanaa katika eneo la Palakumi. Akiongoza makundi mbalimbali, coordinator wa tamasha hizi Bwana Nicholas Kazungu almaarufu Mr. Pwani Flavor alimshukuru Mr. Bado na kuambia wakazi wa Palakumi kuwa wakati wa kunufaika na talanta zao ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Vilevile akiongoza wanakamati wenza, mwenyekiti wa kamati hiyo Diwani mstaafu Mheshimiwa John Baya alimkaribisha Mr. Bado na msafara wake kwa chakula cha mchana katika hoteli ya kifahari Palakumi mjini. Baada ya hayo, Mr. Bado alifanya mkutano wa faragha na waimbaji wote na wakakubaliana kwamba kurekodi nyimbo kungeanza siku ya Jumatatu.
Kwingineko kulishuhudiwa mawingu mazito ya kisiasa katika eneo la Vitsapuni, kata ya Palakumi, pale waziri wa barabara wa kaunti ya Kilifi Mheshimiwa Kenneth Charo Kazungu almaarufu Tungule aliporindima siasa za 2022 Jumamosi hiyo. Tungule anayegombea kiti cha eneo bunge la Ganze amebobea katika umaarufu, hali iliyopelekea wapinzani wake wengine kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Siku iliyofuata Tungule alielekeza kampeni zake eneo la Palakumi mjini ambako aliongoza fainali ya ligi ya The Maitamasha Tournament kati ya The Makonjeni Stars na The New Saints ya Palakumi. Katika mchuano huo wa kusisimua, New Saints chini ya coaches Babuzi walilima Makonjeni Stars mabao 2-1. Baada ya mechi hiyo ya kusisimua kukamilika, Mheshimiwa Tungule aliwazawadia timu zote zilizoshiriki katika ligi hiyo mpira mmoja kila timu, na mshindi wa kwanza na wa pili aliwazawadia mpira mmoja mmoja, jazi na pesa taslimu shilingi 25,000. Tungule aliwarai wakazi wa Palakumi kumuunga mkono na akasema endapo watampeleka bungeni 2022 atahakikisha michezo inapewa kipaumbele katika serikali yake. Aliendelea kudokeza kuwa wengi wametajirika kupitia michezo, naye hata alifumbia macho kabisa swala hilo.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Jumatatu ilipobisha hodi, makundi ya waimbaji walifika saa 8 usiku wakihofia endapo wangechelewa nyimbo zao zingekosa kurekodiwa. Wa kwanza kufanya makamuzi yake ni mwanamuziki wa Shishishi Mshike Mshike kwa jina maarufu Inspector Tambo wa Zero. Ama kweli ulipo mzoga ndipo waendapo kunguru. Nyimbo za kienyeji zilirindima hapo juzi hadi usiku wa manane. Agalabu wahenga ushikwapo shikamana na kipendwacho na roho ni dawa. Mzee Dudu Rajeni alipasua anga kwa mziki wake mtamu wa Nyira, huku Zikihamila wakipunga pepo. Shishishi Shangilo walipasua mbarika, huku Grace Singers ikishusha rehema za Mwenyezi Mungu. Siku wa manane Angola ikiongozwa na Kandarasi walipiga chechemeko hadi che.
Miziki motomoto iliendelea kutesa katika anga za Palakumi kwa siku ya pili mfululizo. Aliyefungua ukumbi siku ya pili ni John Baya na wimbo wake mtamu wa Lola Mahendogo Msena, Bubujiko na Bimeri Cornelius, ikarindima na Jesu Amona Petero. Baadaye Lugard Ngoa alikohoa shairi almaarufu na Fuenzane Asena. Punde si punde mzee wa kazi Zela Mwanzele Ova Waziro akaingia uwanjani. Ama kweli hata paka akiwa mzee haachi kunywa maziwa. Mzee Ova alipiga misamba mikali na kwa sauti yake ya mgurumo wa simba aliacha mashabiki vinywa wazi. Baadaye Mburushi Babalao alifunga ukurasa wa siku kwa nyimbo zake za chechemeko zilizosisimua sihaba.
Siku ya tatu ilianza na kijibaridi cha mvua iliyokesha usiku mzima. Hata hivyo, wasanii waliokuwa wamesalia walijikwamua na kufika mapema kuchimua kila walichokuwa nacho. Wa kwanza kufungua ukumbi ilikuwa ni kolabo kati ya The Bridge Villas na Binti Eliza walipotupambia siku kwa wimbo wao mtamu Riziki kwa Mola. Kisha Firefighters waliwasha moto na Mlezi Baba kwa wimbo wao wa kimahaba Kazombona Waniricha. Hadi tukienda hewani, makundi mengi yalikuwa hayajarekodiwa.
Baada ya hafla hiyo kukamilika, Mr. Bado aliwaita wote waliorekodi nyimbo zao katika mkutano wa faragha, na haya ndiyo yaliyojiri.
Shukran sana, na inatia moyo sana kuona wote tunaenda kuungana ili kutetea sanaa yetu. Na huu ni mwanzo mwema, na sisi tunachopigania ni mziki tu, bali nyanja zote za sanaa tutazipitia. Mara nyingi unajiuliza maswali, wako wapi hawa viongozi wa pwani wasiojitokeza na kuwasaidia kwa maneno angalau mawili matatu? Sanaa yetu pwani inaangamia, na tunajua kwamba vipaji ni viwanda.
Mungu atatuwekea neema zake tu.
Na kwa hotuba yake Mr. Bado twalikunja jamvi letu. Asanteni nyote kwa kutusikiliza.
Kwa matangazo ya kusisimua katika mikutano ya kisiasa na sherehe nyinginezo, wasiliana nasi kwa nambari 0700361957 au 0799130496. Tukuvike taji, tukupambie mikutano yako ya kampeni na kuzitaja kazi na sifa zako njema kwa jamii ili kukupiga jeki katika kampeni zako kwa ngazi yoyote unayopigania kisiasa.
Tunawaaga tukisema hata.